Labda mmeshawahi kushiriki kwenye events mbalimbali like Cheka Tu na vitu kama hivyo?
Cheka Tu hatujawahi kushiriki Cheka Tu, lakini tupo na Vine Love Festival ambayo tunafanya nadhani kila baada ya mwezi, na mwezi huu pia inafanyika Jumapili tu hapo tarehe 17 pale Millennium Towers floor ya pili kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 2 na nusu usiku. Kiingilio ni shilingi 10,000 tu. Unakuja pale unachukua na kina MC Willy, Kipotoshi, MC Madevu, wachekeshaji wengi watakuwepo pale. Yaani kuhakikisha unapata ile burudani yenyewe yenyewe ya comedy, afu clean comedy. Unajua zile kuna wakati watu wanaogopaga kwenda kwenye events, wanaogopa bwana kutakuwa labda kuna maneno machafu, kuna nini, lakini ile pale unaweza ukaja na mtoto wako, ukaja na mtu yoyote na akaja akaenjoy, akafurahia. Vine Love Festival, every child matters. Ile pale tunafanya kwa ajili ya watoto ambao wapo kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo ukija kulipa tiketi yako pale sio wala kwamba unatulipa sisi, no. Ukija kulipa tiketi yako pale ni kwamba unakuwa unagusa maisha ya mtoto ambaye yupo kwenye mazingira magumu. Maanake baada ya hapo huwa tunachukua zile fedha ama vitu ambavyo vinanunuliwa, tunaenda kwenye vituo vya watoto yatima, tunaenda kwa watoto wa mitaani, tunapeleka. Ni kitu ambacho tunakifanya kwa ajili ya kuweza kurudisha kwa jamii. Mungu ametupa talents, tunarudisha kwa jamii. Lakini pia imeandaliwa na Vine Church. Vine Church chini ya pastor wake anaitwa Frank Masanyiwa, na ambaye ni founder pia wa hiyo event ya Vine Love Festival. Kwa hiyo tupo tunapambana na hiyo, lakini kuna event nyingi nyingi sana ambazo tunaendelea kushiriki kila mara, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo mtu yeyote kama una dau lako linafaa, unaona kwamba tunaweza tukaja tukatoa burudani, na kuja tunatoa burudani. Kama Jumamosi tutakuwa na Ola Delicious pale na Fast Art. Fast Art ana Ola Delicious wana exhibition wanaita. Nimeongea kizungu. Kizungu ndugu zangu. Exhibition pale. Kwa hiyo tutakuwa pale na Fast Art. Na hapo ni bure. Wewe unakuja unajifunza kuhusiana na masuala ya keki free, alafu baada ya hapo unapata burudani kutoka kwa MAHONA Old School.
Yes, miaka 3 ndani ya tasnia hii ya comedian, ni mabadiliko gani ambayo nyie wenyewe mnayoona kwenye maisha yenu mpaka sasa?
Mabadiliko ni makubwa. Ukiwa kwenye nafasi ambayo hauna kitu na ukaanza kupata kitu, lazima useme kuna mabadiliko. Kwanza hata fame tunaiona, tunaongezeka. Zamani ulikuwa unaenda tu sehemu yoyote, hakuna hata mtu yoyote anaweza kule recognize kuwa wewe ni nani. Lakini right now ni tofauti. Inatusaidia hata sisi kusema bana, sehemu fulani tunatakiwa kwenda, sehemu fulani tunatakiwa kutokwenda. Hata value, kujivalue wenyewe. Zamani ilikuwa kwamba ukiitwa sehemu tu unaenda tu, lakini sasa hivi lazima ukiitwa sehemu muongee vizuri kwanza. Okay, nakuja tunafanya hiki na hiki na hiki. Lakini pia imesaidia kuongeza thamani. Imesaidia kuongeza thamani. Sio kama zamani. Sio kama zamani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya hii nafasi aliyotupa, kwa sababu naamini sio kwamba sisi ni talented sana kuliko watu wengine. Ni favor tu ya Mungu, right? Na sisi tumeipokea na tunashukuru na tunaendelea kupambania kuhakikisha tunaendelea kwenda, hata kama sio kwa haraka sana, lakini tunaenda taratibu mpaka tufike pale ambapo Mungu anataka tufike na tukae pale. Unajua kuna shida ile wanamuziki wengi ama comedian ama watu wa sanaa wengi, kuna wale ambao wanapata bahati wanaenda vup, alafu wanaanguka, na kuanguka kunakuwa kuna shida tena ya kunyenyuka. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kufanya kwa namna ambavyo tunaweza, hata kama ni taratibu, hata kama ni kwa haraka, lakini kikubwa ambacho tunakizingatia kwamba tutakapofika pale ambapo Mungu anataka tufike, je, tutaweza kukaa pale? Na tunaweza kukaa pia kwa msaada wake, na tunaendelea kujifunza pia kwa watu ambao wametutangulia, kuongeza nidhamu, kuongeza utii, umakini, na kila kitu ambacho kinatakiwa kutusaidia kukaa pale, na nidhamu ya hali ya juu. Kwa sababu game inahitaji nidhamu sana. Bila nidhamu yani kufeli ni dakika sifuri, dakika sifuri. Kuondoa tamaa, kwa sababu unajua kuna njia za shortcut ziko nyingi sana, lakini kwenye maisha kama kijana hautakiwi kuwa na shortcut. Wewe kubali tu kusota, kubali uteseke, kubali ufinywe ili uwe strong, utakaposimama uwe giant kweli, ili hata kama ndo unakuja kusaidia kizazi chako. Yani kikubwa, ili ukiwa unaondoka duniani basi uache kelele kwamba da, kuna mtu fulani alizaliwa, alisimamisha kitu chake kikasimama sehemu fulani na watu wakaendelea kufanya. Yeah, hicho ndio kitu ambacho tunakizingatia sana sana sana, kwa sababu kitu ambacho tunakifanya sisi ni kitu kipya, ni kitu kipya ambacho nadhani hakuna sehemu kinafanyika, kitu kipya kabisa. Kwa hiyo tunaamini kwamba Kitakuja kusimama, kitakuwa kikubwa. Kuna watu ambao so far mpaka sasa hivi kuna watu ambao wameanza kufanya muziki kama tunaofanya sisi. Clip kibao naziona zinaendelea, watu wanafanya na wanapata nafasi. Na good news ni kwamba mimi nikipata kitu, kwa mfano clip ya mtu ambaye anafanya kazi kama ya kwangu, ambaye najua kabisa huyo amepata, amefanya kwa sababu ameona nimefanya, nachukua na share na show love, kwa sababu hiyo inaonyesha kwamba tuna impact kwenye jamii, and that's a good thing. Unaona, kuliko kufanya tu kitu unaona watu hawaelewi, hakuna hata mtu ambaye anataka kufanya kitu ambacho unakifanya. Unaona, kwa hiyo sisi tuna support na tunaamini kuna wengine watazaliwa, na we have a dream. Wanasemaga sio vizuri kusema dreams, but we have to say this. Sisi tutakuwa tutafungua a record label. Tutakuwa kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vinafanyika kwenye old school music. Yaani old school music sio tu hii tunayoiona kwamba watu wanasimama watu wanne mbele ya kamera wanaimba wanachekesha. No, kuna vitu vingi sana ambavyo ni vikubwa. Kwa hiyo kikubwa tuendelee tu kuomba mashabiki zetu waendelee kutusupport na kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, kushare kazi zetu. Ya, na sasa hivi tuna digital platform, kwa hiyo kuna wakati tulikuwa tuna share ka clip kadogo tu, lakini nyingine natakiwa mwende mkanunue kule. Kwa hiyo msitukatae. Mkiona mambo ya kwenda kununua kule nendeni mkanunue. Na sisi tupate tu vitu. Kuna tubando, kuna mtu analalamika eti mwamba sasa hivi mnapost bwana, mnachelewa kupost, na mnapostije sasa? Wakati kidogo tu naambiwa umefikia 75%. Mambo ya shwa. Kwa hiyo hakikisha kwamba mnatusupport, mmeenda kununua kazi huko. Kaka tuendelee.